Hey guys, karibuni tena katika channel yangu. Kwenye video ya leo tunapika supu ya kuku rahisi sana. Na kwenye sufuria nimeweka kuku, kitunguu saumu, tangawizi na pilipili kidogo. Nitaweka kijiko kidogo cha uzile wa unga na uzile wa kawaida mzima kama unavyoona. Alafu nitaweka pilipili manga. Nitaweka na Maggi cube ya kuku nusu. Unaweza ukaweka yote, lakini kwa sababu sikuwa napika supu nyingi sana, kwa hiyo nimeona niweke nusu. Alafu nimeweka na maji. Maji itategemeana na supu kiasi gani ambayo unaitaka. Na kama unapenda vegetables unaweza ukaweka vegetables sasa hivi, lakini kwa supu ya leo sikuwa nataka kuweka vegetables, nimetaka tu supu yangu iwe hivyo hivyo. Okay, kwa hiyo kitunguu saumu, tangawizi na pilipili na chumvi nimezisaga pamoja, ambayo nimeweka mwanzoni. Unaweza ukaweka separate ama ukazisaga separate, lakini mimi napenda kusaga pamoja. Nitafunika ili supu ianze kuchemka, alafu nitaifunua. Nitaweka ndimu, na ndimu nimetumia ndimu moja, unaweza ukatumia ndimu unavyotaka. Kama unataka ichapuke zaidi unaweza ukaongeza ukatumia mbili, lakini nimetumia ndimu moja. Alafu nitafunika kidogo, nitaiacha iive. Baada ya dakika kadhaa supu yetu imeshaiva na hivyo ndio inavyoonekana. Nimeifunua alafu nimeiserve. Supu hii ni nzuri sana, ni tamu sana na ilikolea sana viungo. Kwa supu unaweza kula na mkate, unaweza ukala na anything ambacho unajisikia kula, lakini sisi mara nyingi tunapenda kula supu na mkate. Kwa hiyo wewe unaweza ukala na wali, anything unaweza ukatumia ukala. Okay guys, kama nilivyosema supu hii ni rahisi sana na haichukui muda. Kama umependa hii video usisahau kulike, na kama hujasubscribe naomba usubscribe ili usikose video nyingine ambazo nitazipost. Asanteni sana. Mimi na nyinyi tutaonana kwenye video nyingine. Bye guys.